Sasa rag.
It's not about rag.
Unashinda ukinikanyaga ukipita, unakanyaga No, it's like I'm a rag because if I have to take all those shit, hiyo ujinga yote.
Ah, wewe unaiputi vibaya. Unaiputi vibaya. No, wacha hata kutumia nani. Unajua sasa unaona kama like we are not that word, man.
No, actually hiyo ni madharau. No.
No, in fact hiyo neno usitumie tena.
Ngoja, hiyo ni madharau.
Don't use that word.
If someone keeps on cheating on you, it means huyo mtu hakupendi, huyo mtu hakubebi kitu, huyo mtu anakuona tu you're just but a rag.
Unahitaji wanaume watoto wa watu. No, no, no.
Yani wewe hauna maana yoyote.
You are my mwanamke ndio analindanga ndoa. Actually ukiona ndoa imevunjika, huyo ni mwanamke amevunja ndoa yake.
So, okay, sawa, if I'm to tunza this ndoa, sawa, if kama mimi ni kutunza hii ndoa, then nitaendelea kuvumilia haya yote mpaka lini?
Ndoa inavunjwa na mwanamke. Yes. Huh? Na hilo ndilo lengo la wewe kuweza kuvumilia. Na ni bahati mbaya kama mwanamke wa busara unafaa unamwombea. Ndio maana unaambiwa kulinda ndoa yako mwanamke, amka saa 8 za usiku. Mtilie dua bwana yake.
Why are we having this conversation with you? Because Kassim, kusema ule ukweli, unajua tu unaniudhi. Na nitakuchangamkia hapa huyu tumtoe
No.
Wacha nikwambie Kassim.
tu hapa.
Yes, Aisha, nakusikiliza.
Wacha nimwambie Kassim kitu.
Naam. Yes.
Unaona saa hii nyakati kama hizi ni waseme kwamba nyakati za sasa kila mtu anang'ang'ana na maisha.
Ndio. Ndio. Asante.
Unanipata?
Ndio.
Ya, saa hii tunasema tuna gender balancing, gender equality tunayo.